Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Shakibi mme wake na heka heka ambazo wanaendelea kuzifanya huko kwenye miji ya watu London, ambapo leo tarehe 24 kutakuwa na Zari White Party. Sasa kuna moja ya video ambayo imemwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake, akiwa na mme wake Shakibi, wakiendelea kuenjoy na kuzurura mitaa mbalimbali huko London. Moja ya video hiyo wadau mbalimbali wamekuja wakaizungumzia sana kwenye komenti baada ya mwanaharakati huyu wa mitandao na kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram na kuja kuandika moja ya caption ambayo inasema kwamba anaposti huku aibu naiona mie, si mtoto wake huyu kiboko wa Fantana. Yani anaposti video hii huku aibu anaiona mdau huyu. Zari the Boss Lady si anatembea na mtoto wake kabisa, kiboko ya Fantana, kiboko yake Fantana huyo. Kisha akaweza kuposti moja ya video ambayo na mimi nataka nikupostie hapo. Video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo imepostiwa na mdau huyu, na kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kwenye ukurasa huu wa Instagram baada ya video hii kupostiwa. Kama huyu hapa akasema, akaweka emoji za kucheka akasema lala tu mida ya mibako hii jamani baby. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Diamond na Zuchu wana kisi, yupo na wivu sana huyu jamaa ana wivu sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba vipi nyie, mbona mtoto anapelekwa shule na hamniambie? Vipi nyie, mbona kama mtoto anapelekwa shule na hamniambii? Shakibi hapo ni kama anapelekwa shule jamani. Lakini huyu akasema kwamba yani haya mauno ya kutengeneza kwa kweli yanachekesha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kijana kalelewa misosi kanisani, michezo ya kimjini haiwezi kabisa. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu make you do stuff. Lakini huyu akasema kwamba mastaa wamekataa, mastaa unaambiwa mastaa wamegoma, mastaa wamegoma kabisa. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba hili Zari chizi kweli kweli, defend yake ukilichokoze na kwambia ni milionea. Lakini huyu akasema kwamba mtu na bodyguard wake nyanya kachoka huyu kijana naye akitembea kama roboti, sijui kama akivaa fasheni atapendeza. Lakini huyu akasema kwamba sasa huyu ndo bishangazi jamani. Lakini huyu akasema kwamba Zari wa moto, akaweka emoji za fire mpaka watu wanatafuta umaarufu on social media kupitia jina lake. Jeshi la mtu mmoja hilo. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba kwani hivi wigi hawezi badilisha, anajiita bilionea jamani, da wigi ndo bado iko TikTok anacheza nayo na imefika mpaka London. Lakini huyu akasema kwamba sasa wana aibu ya nini? Hebu usituchanganye. Lakini heka heka hizi jamani, mpaka sasa mama yake hajapatikana. Kwanza klasi zao ni tofauti kabisa. Lakini huyu akasema kwamba mtoto wako uliyemzaa wewe ndo mwanao, wengine ruka nao tu. Wow. Unaambiwa mtoto wako uliyemzaa ndo mwanao, wengine ruka nao na upite nao. Lakini huyu akasema kwamba ila Zari ana vituko, nyege zinamtesa jamani, akaweka emoji za kucheka. Nimependa ila kwa kweli ni aibu hii. Lakini huyu akasema huyu mme mlinzi Simuelewagi kabisa. Wivu tu alikuwa na kaka yenu Diamond, matusi ni mengi tu. Saizi ana mwanaume mwingine, mnaendelea kumtusi tu, wivu tu is a big up. Lakini huyu akasema kwamba unaona aibu ya nini kama sio unaonea wivu, lakini wivu tu utawasumbua sana nyie. Lakini huyu akasema kwamba uliza wewe, endelea kuona aibu huko ulipo. Endelea kuona aibu huko ulipo. Wacha watu wa enjoy maisha. Siku ya leo hairudi, kesho ndo itatoka hivyo. Lakini huyu akasema kwamba kama kijana anaweza kazi, shida iko wapi jamani? Lakini huyu akasema kwamba muhimu amridhishe wewe, tafuta wa kwako. Unaambiwa cha muhimu hapo ni lazima amridhishe tu, na wewe tafuta wa kwako jamani. Lakini kwa nini unaposti na wenye wakati unaona aibu? Lakini huyu akasema kwamba wewe inakuhusu nini sasa? Wewe tafuta hela, endelea kuwa promote tu. Lakini huyu akasema kwamba wewe maudaku, hulali saa 7 upo macho jamani. Wewe kuwa makini. Huyo ni ZARI the Boss Lady Billionaire. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.